Katika michezo kwa ajili ya kuimarisha afya zetu. Tumezungumza hapo awali umuhimu wa michezo, umuhimu wa kufanya mazoezi, umuhimu wa kuzingatia lishe bora ili kuhakikisha kwamba tunajikinga na kudhibiti ongezeko la maradhi yasiyoambukiza ambayo sasa hivi inakuwa ni changamoto kwa nchi yetu pamoja na nchi nyingine. Hata hizo nchi zilizoendelea ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama mlezi wenu mwenzenu, mwanamichezo mwenzenu, nimefarijika sana kwa kujitokeza tangu tulipojitokeza asubuhi katika kufanya jogging. Napongeza sana jogging clubs za mkoa wa Dar es Salaam, napongeza waandishi wa habari, lakini kubwa ni nyie hasa, ambapo tutakuwa na katika muda mfupi ujao kutakuwa kuna mechi. Mimi nadhani hii ni mechi kubwa kuliko hata ile inayozungumzwa ile. Ile ubabaisha hiyo, ile mechi ile ina mambo mengi, lakini ndio mechi halisi. Mimi sitaki kusema bwana, sije nikawa kote vibaya. Mechi hii mechi haina wale wa ziada wasioonekana. Hiyo ni full court. Kwa hiyo nasema kwamba ninafarijika sana kuona tuko hapa. Niseme kwamba matarajio yangu tutacheza kwa upendo. Ushindi ni muhimu, lakini kubwa zaidi ni kufanya michezo hii kwa upendo na urafiki. Tusiende katika kuumizana, tujue tumekuja hapa kwa ajili ya kujiburudisha, tumekuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha. Kwa hiyo nishukuru sana wale timu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, niwapongeze, lakini niwapongeze wenzetu wa Palm Beach na timu ya Azam. Sasa ni Azam bana, mkamwambie wajina wangu atachukua nyingi tu hapa Abubakar. Angewapa kabisa kapu hapa kubeba magoli. Timu ya hapa kwangu imejipanga vizuri sana. Mwambie wajina wangu na mshukuru na mpongeza kwa kuleta nyie muweze kushirikiana na sisi wakati wote amekuwa ni msaada kwetu, na tumeshirikiana kuhakikisha mkoa wetu unakwenda mbele, mkoa wetu unafanya vizuri. Kwa hiyo ni wakati wa mazoezi. Kwa mimi niwaombe tu kwamba onyesheni vipaji vyenu, chezeni.